Hakuwalaumu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Punguza malalamiko, ongeza shukrani kwa Mungu, ufike mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu amekusema vibaya, usilalamike. Hiyo ni hatua ya wewe kuifikia ikulu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanzo 50 mstari wa 20, nisome. Biblia inasema nini? Mwanzo 50:20.
Mwanzo 50:20.
Yes.
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Ndiyo. Jamani, tunasikia hapo. Sasa ngoja nikusomee Biblia ambayo imeelezea vizuri sana. Tanisamee wale ambao hampendi. Anasema sasa nataka nitoe maana nzuri. As for you, you meant evil against me. Kama mlivyotarajia ubaya juu yangu. Biblia hapo inatuelezea vizuri. Kama mlivyokusudia, mlivyomaanisha, meant maana yake means. Kama walivyomaanisha. Unajua kuna yule mtu anamaanisha kukuua. Biblia inasema nini? Wangali tumeza tungali hai. Kwa Biblia inasema kama mlivyomaanisha kunifanyia ubaya. Biblia inasema hivi, but God meant if it for good. Lakini Mungu alimaanisha maana yenu mbaya kuwa nzuri. But God meant it for good. Anasema hivi, to bring it about many people should be kept alive as they today. Ili kuhakikisha watu wanaishi na kustawi kama ilivyo leo. Kwa hiyo hakuna kustawi kwako na kwa watu wengine na kwa majirani zako na kwa taifa lako bila wewe kupita kwenye shida. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Narudia, hakuna kustawi kwako wala kustawisha familia yako wala ndugu zako wala ukoo wako wala nchi yako bila wewe kupita kwenye shida. Maana ya raha ni kama shida imetangulia mbele yako. Umepitia shida, utakuja kuishi maisha ya raha. Wewe nikwambie kitu kimoja, ni hivi, hata kama Mungu amekuonyesha, mimi mama yangu huwa ananitania, hata kama Mungu amekuonyesha kwamba ni huyu, kwa mfano mwanamke, huwa ananitania mwanamke ambaye amelelewa vibaya, hajawahi pitia shida, achana na hicho kituko. Mama yangu ananiambiaga hivyo. Mtu ambaye amelelewa kama mayai, hajawahi pitia shida yoyote, kila kitu kipo, achana na hicho kituko, nenda kaoe kitu kingine. Kwa sababu maana ya maisha, maana ya ukombozi ni Yesu kwenda msalabani. Maana ya ukombozi ni Yusufu kwenda shimoni. Maana ya ukombozi ni Daudi kupitia shida. Maana ya ukombozi ni Daudi kwenda porini kuchunga kondoo. Maana ya ufalme ni Daudi kuanza porini kufikia ikulu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa maana yake nini?
Amen.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akaniweka panapo nafasi. Unapopitia kwenye shida, fikiria nini mapenzi ya Mungu katika shida yako, usilie. Haleluya, haleluya. Sisi tuliookoka hatutakiwi kulia kwenye shida, tunatakiwa kumlilia Mungu wakati wa shida ili atuweke panapo nafasi.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunachotaka ni nini? Kuifikia hatima iliyo njema. Sasa kazi, nafasi ya Mungu, narudia, kufanikisha yote. Kwa maana yake nini? Wewe kama mwanadamu ukifanikiwa kwenye mambo matatu mawili, hayo mambo matano utafanikiwa kupitia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona unajenga, huoni kuendelea, mwambie Mungu, mimi nimeishia hapa, nina milioni 10 hapa, lakini nahitajika milioni 15. Naomba nikuite wewe Bwana, unifungulie milango. Mungu atakufungulia milango. Maana tunaposhindwa pale ndipo Bwana wetu anapoanzia ili sisi tuweze kufika mahali ambapo Bwana anataka tufike kwa jina la Yesu. Na nikwambie kitu kimoja, mawazo ya Mungu kwetu sisi wanadamu, yani mimi na wewe, ni mema. Ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kimwili kwa jina la Yesu.
Mm.
Ndio maana uponyaji ambao Yesu aliufanya ulikuwa unaponya mwili, nafsi na roho. Maana yake nini? Ulisimama kwenye nyanja zote za maisha. Stawi kwa jina la Yesu baada ya kumjua Bwana.
Amen.
Nafasi ya nne ya Mungu, kukutafutia watu sahihi wa kuambatana nao. Mithali 18:24. Nafasi ya nne ya Mungu, kukutafutia watu wa kuambatana nao.
Watu sahihi wa kuambatana nao. Mithali 18:24. Naomba tuende haraka hapo. Mithali 18:24. Karibu sana, moja tusomee. Tuna muda wangu umenitupa mkono.
Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini huyo rafiki ampatanaye na mtu kuliko ndugu.
Yupo rafiki? Bwana asifiwe sana. Mungu, nafasi ya nne ya Mungu kukutafutia watu sahihi. Niseme hivi, unaweza ukawa na watu wazuri ila wasiwe sahihi kwako. Unaweza ukawa na ndugu wazuri ila wasiwe sahihi kwako. Uadui wa maisha yetu unatengenezwa pale ambapo kilichopo ndani yetu kipo kinyume na wale ambao ni watu wazuri. Kwa kama kusudi ambalo lipo ndani yako lipo kinyume na wale watu, hata kama ni wazuri, sio watu sahihi kwako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nadhani tunaona migogoro sana kwenye jamii. Watu wanalaumiana sana. Watu wanakufa vibaya mno. Tunaona muda mwingine, mimi nikiangalia asilimia kubwa, kwa sababu sometimes naanza kujifunza, unaona posti za watu wengi zinasema ndugu wa karibu ndio adui. Tunaonaga hivyo vitu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu, nafasi ya Mungu ya ajabu duniani ni kukutafutia watu sahihi. Usipokuwa na watu sahihi, hata kama ni wazuri, huji kufanikiwa. Unafikiri kwa nini Mungu anasisitiza tumtafute yeye, atutafutie watu? Anajua kwamba ili sisi tufanikiwe, tuishi kwa raha, lazima tuwe na watu sahihi. Mamangu siku moja ninakuwa akaniambia hivi, tembea na yule, sio na yule, nikikuta na yule nakuchapa. Maanake kama mzazi amecheza nafasi ambayo mimi nilishindwa kutambua kwamba huyu sio mzuri, yeye kama mzazi aliyesimama baadaye ya Mungu ameshatambua, usitembee na huyu, tembea na yule. Na akikuta na yule mtu ambaye yuko tayari anakuchapa. Watu. Sasa watu tunashindwa kujifunza katika hatua ya kuzaliwa kwetu hadi ukubwa wetu. Mungu anatufundisha hata katika hali ya mwili. Kwa nini mzazi akwambie tembea na yule, tembea na yule, mwache huyu, ambatana na huyu, usiende kwa mama fulani, nenda kwa mama fulani. Watu sahihi. Hebu tuseme watu sahihi. Mwambie Mungu nipe watu sahihi.
Mungu ni
Mwambie Mungu nipe watu sahihi. Hata kama una chochote utafanikiwa, utakuwa na vyote. Ambatana na watu sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafasi ya tano ya Mungu, kumtuma malaika aende mbele yako, na kazi ya huyo malaika ni kukulinda na kukupeleka mpaka mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Nifungulie Kutoka 23:20. Kumtuma malaika aende mbele yako, na kazi ya huyo malaika kukulinda njiani, kukupeleka na kukupeleka mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nalifurahia sana neno la Mungu kwa sababu linaponya maisha yangu.
Amen.
Kazi ya Mungu, nafasi ya Mungu ya tano, kumtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Kama naamini Mungu amekutengenezea mahali, hujachelewa, naomba upunge mkono namna hii kwa jina la Yesu. Punga mkono wako tena kwa imani kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusome Kutoka 23:20 tuone.
Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Ndiyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbe kila mmoja kuna mahali ametengenezewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Natamani mahali ambapo Mungu alikutengenezea, hata kama palikuwa pamefunikwa na nguvu za giza, nuru iangaze sasa kwa jina la Yesu, kuanzia muda unapoongea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kumbe mahali ambapo Mungu amekutengenezea, anasema malaika atakulinda njiani, atakufikisha. Nafasi ya Mungu ni kukupeleka. Kumbe nikishindwa kujipeleka, Bwana aliye ndani yangu atanipeleka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Namfurahia sana Bwana. Sasa Biblia yangu Inaelezea vizuri sana. Naomba mnisamehe mara ya pili. Biblia yangu inasema hivi: behold, tazama, I sent an angel before you to guard you on the way. To guard, kukulinda. Mtu akisema ameguard, kwa mfano kanirushia goli kwenye hiki kiganja, nikafanya hivi, nimeguard, kile kilichopo ndani hakiwezi kikaharibika. Kuna nafasi ya Mungu ni kumtuma malaika aende mbele yako. Hebu nisema mbele yako. Wewe upo safarini, akienda mbele yako, akikuta kisiki anang'oa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Akikuta majaribu anayeyusha na yapunguzia nguvu, ukipita unashinda. Akikuta mlima anasema milima yeyuka mbele zake. Haleluya, haleluya. Amen. Anamtuma malaika. Hebu mmoja nirudie tena kusoma hapo kwa sauti. Hebu rudia kusoma kwa sauti hapo, naomba kila mmoja asikilize.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natamani pale ambapo Mungu amekutengenezea pasibiwe na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani pale ambapo Mungu amepakusudia pasiharibiwe na kitu chochote. Yupo Mungu aliye hai. Yupo Mungu ambaye hatuwezi kumhubiri. Yupo Mungu ambaye anatakiwa kuhubiriwa, si kama hivi tunavyohubiri, maana ni Mungu wa ajabu sana. Mungu akufikishe mahali kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na anasema ya kwamba nikisoma hapo anasema hivi, to all the way and to bring you to the place that I have prepared, na kukupeleka kwenye eneo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna eneo utaenda kukaa. Kwa lugha nyepesi sasa hivi wanasema ukijipata ambao hujakata tamaa, jamani, naomba punge mkono. Kama hujakata tamaa ya kufika mahali, naomba punge mkono hivi.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu siku ya leo ikawa ni siku ya ushuhuda kwa mamlaka ya jina lake, ili mtukuze Mungu siku zote za maisha yako. Usikate tamaa, ipo Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Mtafute yeye usiku na mchana, usiogope chochote. Mtangulize yeye kabla hujatanguliza ndugu zako na rafiki zako. Mtangulize yeye kabla hujatanguliza fedha zako kwa jina la Yesu. Mungu akufanikishe katika yote. Nafasi ya Mungu ni kumtuma malaika. Kwa ufupi, ukiokoka unakuwa boss, unakuwa na bodyguard. Na maana ya body ni mwili, guard ni kulinda. Kwa unalindwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akanifuata akaniambia, Claude, nimeonyeshwa unakufa. Nikasema acha ujinga wewe. Acha maono ya ajabu. Nikamwambia acha maono ya ajabu wewe. Basi tusubiri. Nikifa tutaonana mbinguni. Nisipokufa tutaonana hapa hapa duniani, nitakuuliza vipi? Yaani sasa hivi kuna manabii wengi, si ndio? Anakuja, nimeonyeshwa na Mungu, acha ujinga. Mungu ni wa kila mtu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu ni wa kila mtu.
Mtu.
Alafu Mungu hafilikagi. Mungu sio mjinga wala Mungu hawazagi kama unavyowaza wewe. Mungu ni Mungu wa ajabu sana.
Amen.
Muogope Mungu kuliko chochote. Muogope Mungu kuliko stori za maadui zako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Muogope Mungu kuliko maisha. Shida watu sasa hivi wanaanza kuogopa maisha, ndipo wanamuogopa nani? Mungu. Utoboi. Muogope kwanza Mungu, alafu ndipo uje kwenye maisha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Zingatia. Mungu akikaa kwenye nafasi yake, hakuna gumu mbele yako. Zingatia la kwanza hilo. Mungu akikaa kwenye nafasi yake, hakuna gumu mbele yako. Mamangu, hakuna gumu mbele yako, wala kwa watoto wako, wala kwa ndugu zako. Siku moja nikawa nimeenda kuomba daftari kwa mama. Mama akiwa na hela. Sasa mwanangu, usijali. Usijali, kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo Mungu tuliye naye, Akikaa kwenye nafasi yake, hakina gumu mbele yake. Adui zako wanaposubiri ushindwe, wanashuhudia kushinda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wanaompenda Yesu naomba wapunge mikono namna hii.
Amen.
Lakini pia Mungu akikaa kwenye nafasi yake, hakuna kucheleweshwa wala kuharibikiwa. Zingatio la pili, Mungu akikaa kwenye nafasi yake, hakuna kucheleweshwa wala kuharibikiwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Zingatio la tatu, ulichopangiwa na Mungu lazima utakikuta, maana Mungu amekutengenezea mahali ili ukafurahi kwacho. Endelea kuishi na uweponi mwa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulichopangiwa na Mungu lazima utakikuta, hata kama kitachelewa utakikuta. Muulize Paulo, alipangiwa kumhubiri Kristo, kafanya ujinga wote, akaja awe mtumishi mzuri wa Mungu. Muulize Yusufu, ametupwa shimo alikumeza. Hatujawahi sikia labda Yusufu ameumwa nini? Mnasema kwa sasa hivi mnasema kolera, kwa Kiswahili mnasema nini? Kipindupindu. Yusufu hakupata kipindupindu, sijawahi sikia. Daudi hajawahi kuwa na mshauri kwamba awe na experience. Haleluya, haleluya. Usiogope, ifanyie ndoto yako experience hata kama upo porini, kwa jina la Yesu.
Amen.
Usionee haya experience yako, ifanyie experience. Pigana na wale dubu, pigana na wale wale simba. Ipo siku wale simba watakuwa kina Goliath na wataushika ufalme kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale majirani wale wanaoongea ongea, anza kupambana nao wale wale kabla hujawa kiongozi duniani.
Amen.
Wale wale anza nao, usiwachukie. Wewe pambana nao. Wakienda kupambana kwa maombi, wakienda kupambana kwa maombi, wakipenda kupambana kwa kunyamaza kimya, wakienda huku pambana kwa unyenyekevu. Upo ufalme mbele yako, mimi nakwambia kwa jina la Yesu, na neno hili litakuja kuwa ushuhuda kwako.
Amen.
Hatuanzi kupambana na Goliath, huyo ni Mungu. Tunaanza kupambana na dubu wasiojielewa. Wewe unaishi na watu ambao hawajielewi, unaona kama hujafika mahali, unapelekwa mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambie kitu kimoja, kanuni ya Mungu hawezi kukuweka mahali kabla hajakupitisha mahali. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Ukikataa kupita mahali, umekataa kufika mahali. Utaishi na yeye kwa jina la Yesu.
Amen.
Zingatio la nne, mwenye maono hafi wala hapotei, lazima atimize maono. Mwenye maono hafi wala hapotei, lazima atimize maono. Wauliza kina Daudi wenye maono